William Ruto amefichua kwa mara ya kwanza kuwa alimtafuta aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta mara tu baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 katika juhudi za kujenga uwiano dhabiti wa kitaifa. Akizungumza katika kikao na wanahabari kaunti ya Wajir akiwa katika ziara ya maendeleo eneo hilo la kaskazini mashariki, Rais amesema alitaka kushirikiana na mtangulizi wake katika kuandaa dira ya muda mrefu ya maendeleo ya kitaifa. Mwandishi wetu Mike Kagungu anaarifu zaidi.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Rais William Ruto amesema moja ya hatua zake za kwanza baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ilikuwa kumfikia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa lengo la kujadili mwelekeo wa taifa na namna ya kuharakisha maendeleo ya Kenya.
The fifth President of the Republic of Kenya.
Akizungumza katika kikao na wanahabari kaunti ya Wajir, Ruto amesema alianzisha mazungumzo na viongozi kutoka mirengo mbalimbali ya kisiasa, akiamini kuwa maendeleo ya taifa yanahitaji mawazo na ushirikiano unaovuka mipaka ya kisiasa.
I reached out to the former president, and it was my intention also to make sure that we move together. And so when I talk about inclusivity, I am not talking in compartments. Today, we have a broad-based government.
Rais alifichua kuwa mazungumzo yake na Uhuru yalijikita katika sekta ambazo anaamini zina uwezo wa kuibadilisha Kenya kiuchumi, ikiwemo uzalishaji wa kawi, uendelezaji wa viwanda pamoja na miradi mikubwa ya unyunyizaji.
I wanted to build politics that accommodates and that gives us a chance to move together as a nation.
Hata hivyo, kwa mujibu wa Ruto, ingawa rais huyo wa zamani alionyesha kuafikiana na baadhi ya mapendekezo hayo, hakukubali ombi la kushirikiana katika kuandaa dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 15 hadi 20 ijayo.
There were people who were opposed to the formation of the broad-based government because many people don't see things from the same point of view. Some people were very unhappy that, or those who did not vote for us, people who are undeserving are now part of government. Some were complaining, how can the Minister for Finance come from a certain region, that kind of thing.
Ufichuzi huu unaibua sura mpya ya uhusiano wa viongozi hao wawili ambao tangu uchaguzi wa mwaka 2022 wameonekana kuwa katika msimamo tofauti kuhusu hali ya uchumi na mwelekeo wa uongozi wa nchi, huku kila upande ukitoa kauli zinazotafsiriwa kama vijembe vya kisiasa. Hivi majuzi akiwa Kiambu, Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa aliacha uchumi uliokuwa imara zaidi alipokabidhi mamlaka, kauli zilizotafsiriwa na wengi kuwa jibu kwa lawama ambazo zimekuwa zikielekezwa kwa utawala wake na viongozi wa Kenya Kwanza.
Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo, lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati oh, ni kwa sababu ya huyu, oh, ni kwa sababu ya huyu. Na jameni, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi.
Licha ya tofauti hizo, viongozi hao wameendelea kuonyesha ishara za mawasiliano ya mara kwa mara. Mwaka uliopita, Uhuru alikuwa Ikulu ya Nairobi ambako alifahamishwa kuhusu maendeleo ya ukarabati wa Ikulu na utekelezaji wa baadhi ya miradi ya serikali. Wakati huo huo, rais huyo wa zamani ameongeza shughuli zake za kisiasa na hadhara, hatua ambayo imezua mjadala kuhusu nafasi anayotarajia kucheza katika siasa za kitaifa, huku akitafuta kuimarisha ushawishi wake ndani ya upinzani na ngome zake za kisiasa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.